Na wale wenye walifikishwa wakati huo, wakiingia wakati huo hali yao ilikuwa vipi? Na sasa hivi ukiangalia pengine tuseme wako vipi?
During that time, there was one critical patient with head injury, but has been stabilized. So I can assure you that we have 6 patients, but they're in stable condition.
Na pia hapo jana kulikuwa na ajali, sijui kama waliweza kuleta hapa wale waliohusika katika ajali hiyo.
Yes, they brought the casualties, but there was no major patient who was in critical condition. All patients were stabilized. Most of them were discharged home.
Na wale mlio nao sasa hivi pengine tuseme ni watoto kaa wako ni wangapi, mama ni wangapi, na pia baba kaa wako ni wangapi?
Okay, those we've admitted, we have a total of 6 men. So we've admitted 4 with fractures, 2 with fractures, and 7 with other injuries, soft tissue injuries, chest injuries, and head injury. So they are all adults. Yes.
Rashid Abdalla, vile ulivyosikia, huyo ni msimamizi wa hospitali hii anaitwa Kemboya chaji wa hospitali hii ameweza kutuambia kwamba kufikia sasa wagonjwa walio katika hospitali hii kutokana na ajali hii ya leo kuamkia asubuhi ya leo ni 6, wakiweza kumruhusu mmoja aende nyumbani baada ya kupokea matibabu na hakuwa na hali mbaya, na wale wengine 6 waliosalia katika hospitali hii bado wanapokea matibabu. Na tuseme kwamba pia jana amesema kwamba wale waliokuja hapa baada ya ajali ya jana iliyofanyika mwendo wa saa 12 jioni, wale waliweza kutibiwa na kuruhusiwa kutoka katika hospitali hii, na tutaweza kuingia baadaye pengine tuweze kuona hali yao, tuweze kuzungumza nao ni mambo yepi, ni nini kilichofanyika. Lakini tulipokuwa tukizungumza na tuseme kuwa afisa mkuu wa polisi wa upande wa Rongai anayeitwa Joseph Kioko alisema kwamba ajali hii ilitokea baada ya gari la aina 2NK kutoka kwa lilikokuwa linasafirisha abiria kutoka mji wa Eldoret ikielekea Nairobi lilikosa kufika mahali hatua chache kutoka Salgaa mahali kunakoitwa Sobea, iliweza kugonga gari kutoka nyuma, gari lililokuwa limeegezwa, na yule hilo gari lilikuwa na hali mbovu, ilikuwa imeegezwa kwa kusubiri kuitengeneza, na dereva huyo aliweza kutoweka. Na pia kufikia sasa polisi wanasema kwamba bado wanamsaka na kuangalia ni wapi ameenda baada ya kuhusisha, baada ya tuseme kwa alikuwa anasinzia. Vile tulivyoongea na yule wa dereva lori lililokuwa mbele yake ni kuwa alikuwa anasinzia na ameweza kutoweka, anatafutwa. Kutoka jimbo la Nakuru kwako studio Rashid Abdalla, jina langu ni Evans Asiba.